Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislam, na usia kwa Muislam ni kipindi cha huduma na tiba za kisheria ambazo hazina shiriki. Kama mlivyoona juzi, tunaendelea kupokea ugeni na wageni mbalimbali kutoka Mombasa, Kenya, kutoka Tanga, kutoka Mbeya, kutoka Arusha, kutoka mikoa mbalimbali. Wanafika hapa kwetu Dar es Salaam ili kupatiwa huduma hizi ambazo zina tiba ya kisheria. Labda nizungumza kidogo. Jana nimepata comment za baadhi ya watu. Najua tatizo la watu wengi, mtu analazimisha hata kama uwezo hana, mradi na yeye aseme aonekane kasema. Na kuna wengine ndivyo binadamu tulivyoumbwa, tuwasamehe. Lakini bahati mbaya kwamba watu wengi hawajui, ujifanye wanajua na kumbe hawajui, na hawajui kama hawajui. Mtu mmoja akasema huyo sio jini, ni pressure tu hiyo. Ah, hiyo ni pressure baba au mama asante sana. Lakini uombe Mwenyezi Mungu akusimamia hivyo hivyo usipate matatizo kama hayo. Mtu mwingine Muislamu mwingine katuma akasema hiyo ni shirki. Tatizo ni kwamba kuna watu wako kwenye dini hata wajue cha kusema. Na tatizo kubwa hapa nimechunguza ni elimu. Yaani mtu anataka jifanya anajua kuliko hata Qur'an. Yaani anataka aitangulie Qur'ani na mtume wake, eti yeye ndio aviongozi hivyo vitu. Sasa hili ndio tatizo kubwa. Hili ndio tatizo kubwa sana. Shida kubwa ni hiyo. Na hata kusoma unaweza ukasoma usielewe. Kama vile tunavyoona tunafanya mijadala na Wakristo. Mkristo anasoma Biblia kwa lugha ya Kiswahili na ni Mtanzania, lakini anashindwa kuelewa pale logic ya lile neno. Hata Muislamu anaweza akasoma Biblia au Qur'ani ya Kiswahili akashindwa kuelewa tafsiri ya lile neno na ni kwa lugha ya Kiswahili. Kwa tatizo kubwa ni kuelewa nini kinachoelezwa. Ndio maana ya elimu. Sasa narudi maana ya shiriki kabla sijaendelea kueleza dalili za mtu mwenye jini. Shiriki ni nini? Kwanza shiriki ni kumtegemea asiyekuwa Mungu. Hili ni la kwanza. Na kutokuamini kadari ya Mungu. Linapokufika jambo ukawa unaona kwamba Mungu hana msaada na wewe, kuna kitu kingine pembeni unaenda kukililia shida zako. Hii ndio shiriki. Na shiriki ziko nyingi sana. Lakini kuitumia Qur'ani kumwita shetani na akatoka, hii sio shiriki Waislamu na msiko Waislamu. Hata ndio kazi ya mitume iliyofanywa. Hiyo ndio kazi ya mitume, walifanya kazi hizo. Na uombe Mungu tu mambo kama hajakukuta. Sasa naomba nieleze kwa haraka dalili za mtu aliyeathiriwa sana na shetani na uchawi. Na hivi vitu vipo. Huwa anasema kila siku mtume alilogwa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilogwa, na aliyemloga mtume wa Mungu alikuwa ni Yahudi. Na huyu Yahudi alichukua nywele za mtume na kucha, wanavyoona wanasema alimvizia akavipata, akafunga mafundo, akatupa kwenye kisima cha maji. Na wakati anamloga mtume alisema maneno haya, alimuomba dua Mungu. Akasema, Mwenyezi Mungu, kama Muhammad mtume wako uchawi huu umpate, kama si mtume wako uchawi huu usimpate. Hivi kwa akili ya kawaida dua hii Mungu anaweza kaikataa? Hii dua Mungu hawezi kukataa. Wallahi lazima ikubali Mwenyezi Mungu. Akaachia uchawi ukamloga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadaye Mungu akamwelekeza Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akawa anasoma muadhatain. Uchawi ukawa unafunguka fundo moja hadi lingine, kukuonesha Qur'ani ndio final say. Nje ya Qur'ani hakuna tena. Na ukiona wewe tabibu unamsomea mtu kisomo cha Qur'ani, mtu yule aponi, ni mambo yafuatayo. Inawezekana wewe mwenyewe ni dhalimu, kwa sababu Qur'ani wala yazidi dhalimina ila khasala. Qur'ani haimzidishi mtu ambaye ni dhalim, haina msaada wowote kwake ila ni hasara. Kwa ukiona wewe unaisoma Qur'ani alafu hakuna nusura yote inayopatikana, wallahi ujue ukajitafakari wewe ni dhalimu. Ukiona unamsomea mtu Qur'ani haponi, ni wazi kwamba wewe inawezekana hujui cha kusoma, ila unasoma tu mradi kusoma. Sababu si kila anayejua kusoma Qur'ani anaweza kumtoa jini. Ukiona wewe unamsomea mtu Qur'ani alafu haponi, ujue kwamba wewe taratibu za kumsomea kile kisomo cha ruqya hujui, waite wanaojua. La pili, dalili sasa za mtu mwenye jini. Dalili ya kwanza ni maumivu makali ya kichwa, kushindwa kufanya tendo la ndoa, kuto kukaa na pesa, ukipata pesa inapita, migogoro na watu, watoto uliozaa au wajukuu au mumeo au mkeo, anaweza akakuta hata wewe mchawi, na watu wakawa wanasema wewe ni mchawi, kumbe wala sio mchawi, kumbe ni shetani wa kichawi ndiye anayekufanyisha namna hiyo. Dalili nyingine, mtu anaweza kafanywa hasadi tu, akawa anapotaka kwenda kwenye masomo anashindwa, haelewi, akirudi nyumbani anaelewa. Wengine anakuja nyumbani anakuwa mkali sana hata kwa familia, akiulizwa swali amekuwa mkali kawa mbogo, lakini akiwa nje ya familia anakuwa safi.
Wengine akiwa nyumbani hakai vizuri na mkewe na watoto, lakini akitoka nje ya nyumbani anaikumbuka familia yake na mkewe na watoto. Na watu wengine anaweza kuwa na taaluma kabisa, akienda kuomba kazi hapati kazi. Jamani, tunaposema uchawi si kitu cha mchezo, ni kiini macho kibaya mno. Na uchawi ni taaluma maalumu inayofundishwa na shetani. Uchawi usifikiri ni kazi ya Mungu au malaika. Uchawi ni kazi ya shetani. Shetani ndio anakutrain pale, wewe unakuwa chini ya maumbile ya kishetani na kazi ya ibilisi. Na katika vitu ambavyo Mungu ameviharamisha ni uchawi. Na dalili nyingine ya uchawi au shetani, unaweza kuwa unapata maradhi kama ya hospitali, pressure, moyo, sukari, mara kansa, mara gauti, maradhi kama ya hospitali, lakini wenzako wanakunywa dawa yanapoa, yanapungua, yanakaa sawa, wewe huponi wala yapungua wala yakae sawa. Kufa ufi cha moto unakiona. Hii ndio kazi ya shetani na uchawi. Kwa sababu kazi ya uchawi ni kutesa watu mpaka kama hawana imani ya dini wafikie kukufuru kwenye ukafiri. Mwingine akasema, shehe, mimi nasali sana. Kwani ukisali sana ndio logeki? Wewe sali utakavyosali. Kama mitume walilogwa itakuwa wewe. Ina maana wewe una ibada za kuliko mtume. Na mtume kulogwa sio kwamba eti Mungu aliacha huo mtihani kwake. Na ndio kule kwenye Qur'ani surati Bakara, Mungu anasema tutakujaribuni nyinyi. Na miongoni mwa mitihani Mungu amesema atatujaribu nayo sisi ni hofu, kupungukiwa mali, njaa na kufiwa watoto. Hii yote inaweza kuwa ni mtihani. Hata mtihani wa njaa, unakosa pesa, unakuwa maskini kabisa, unalogwa, unalogeka, unakuwa na shetani, unakuwa na maradhi kama ya Nabii Ayubu alayhi salatu wasalamu. Wallahi, hiyo ni sehemu ya mitihani. Mungu anakuachia huo mtihani ili akuone huyu mja wangu badala ya kurejea kwangu atakwenda kwenye ushirikina. Ukienda kwenye ushirikina, Mungu alivyo ndiko anakuacha unakwenda kupona huko kwenye ushirikina. Alafu adhabu yako utaikuta siku ya mwisho, kwa sababu hukuamini kadari ya Mungu. Na hii yote watu kwa ajili ya kupenda dunia, bali tuthiluna lihayata dunia. Wanadamu hakika ni wenye kuipenda dunia badala ya kuipenda akhera, ambako ndio kwenye marejeo yetu. Sasa mwanadamu akiugua sana anaona basi bwana, Mungu anatengeneza na aya yake ya uongo. Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Wapi hiyo aya umeipata sura gani? Wapi Mungu kasema hayo maneno? Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa wanadamu. Sasa mtu anakwenda mpaka kwenye shiriki, ushirikina, kwa kuona kwamba atapata iwe sababu ya yeye kupona. Kumbe ndio anakwenda kujishindilia maskini ya Mungu. Anapona kweli, lakini madhara yake kesho atakuta ni mabaya sana. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu na hata usiyekuwa Muislamu, huduma yetu ni kwa ajili ya watu wote. Namba yangu ya Vodacom hiyo hapo 0756 36 1906. Muda wowote nipigie ulioko Ulaya kwa njia ya WhatsApp. Naitwa Mwaipopo, mimi nafanya mambo yote, nahubiri dini, natoa tiba za kisheria. Ukiwa nje ya nchi tutakutumia dawa zetu kwa DHL sehemu yoyote ulipo. Lakini sikitika, kuna baadhi ya watu wao wamekaa wanafikiria vitu vya bulebule tu. Hili ndio tatizo sana la hasa sisi Waislamu. Yaani tumekaa kibulebule tu, bulebule tu, bulebule tu. Yaani mtu hata anashindwa kujieleza kwa kutaka kuficha ukweli ili kwa kutaka vitu vya bure. Badala nieleze kwanza tatizo, alafu mimi tabibu ndio nitamwambia bwana, hili tatizo tumia mafuta aina hii, tumia dawa hizi, utatumia kwa mfumo huu. Eti asema shehe, hiyo chupa ya mafuta moja bei gani? Angalia alivyokuwa uwezo wake wa kufikiri mdogo. Hivi kwa akili yako unaweza kwenda hospitali unafikiri unamuuliza daktari, hii dawa ya malaria bei gani Flasda? Au dawa mseto bei gani? Huyo daktari atakuwa na wewe mzima kweli? Mimi siuzi dawa. Mimi natoa tiba za watu wenye mashetani. Ile pesa unaitoa kwa sababu tupate ingine pesa, tuagize, tufuatilie tiba zingine ziweze kuja dawa kwetu. Na tunaita dawa sio dawa kama unavyofikiri. Ni vitu tu fulani tukikupatia sisi, wallahi unapona. Ni miti fulani aliyohitaji Mwenyezi Mungu imechanganywa, tukikupa utapona. Kwa hiyo baadhi ya watu wawe na uwezo wa uelewa na upeo mkubwa wa kujua. Na ndio maana watu wengi wanaibiwa, wanafanywa utapeli, wanafanywa usanii, kwa sababu wengi wetu tumekaa yani kishirikina, shirikina, shirikina, shirikina. Wengi wetu tumekaa kutokujiamini, kutokujiamini. Wewe nipigie simu niambie Sheikh Mwaipopo na iki na iki na iki. Uwezekano wa kutibiwa upo. Na mimi kama kweli namhofu Mungu nitakwambia. Wengine mbona wakataza? Kuna watu wengi wanapiga kutoka Ulaya, shehe nikamwambia hilo nenda hospitali. Nenda hospitali. Hilo nitakusaidia.
Kwa sababu si kila ugonjwa unauweza. Mwenye mamlaka hayo alikuwa ni mtume peke yake, mimi sio mtume. Na Mungu alichonipa kukitibu nitakwambia, alichoninyima nitakwambia hicho, nenda kwa shekhe mwingine, kwa sababu nisibebe mamlaka yote mimi. Mimi niwashukuru mlioko nje, mlioko ndani ya nchi. Anahitaji huduma apige simu vizuri, atuulize au atueleze matatizo yake. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutamsaidia. Lakini ogopa na omba Mungu, usikutane na uchawi, usikutane na ushirikina, usikutane na kitu kinachoitwa shirki. Na ogopa uchawi, usipende kufanya. Uislamu ni dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kanipigia mama yetu leo kutoka Mombasa, anasema hali yake inaenda vizuri kabisa, vizuri kabisa. Tena ameanza kuwa na hisia na mumewe inshallah. Mimi niwashukuru wote, niombe Mwenyezi Mungu atuponye, atupe afya njema, atupe imani na yakini na utulivu, atuondolee mashetani na majini. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.